Oh yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Morryk 88. Moja kati ya kona ambayo tunaenda kwa check wale masuperstar, so tunadili sana na entertainment. Au vipi? Yes, hii ni Preform 1. Mimi naitwa Morryk, MORRYK 88. Jina moja tu kwenye Instagram, Facebook na Twitter, hilo hilo la Morryk 88. Bwana, niko pande fulani hivi za Sinza. Leo niko na producer mkali sana sana sana. Inawezekana unasikiaga sikiaga tu ile Moko. Leo ni naye official producer wa Chege Chigunda, Timbulo na wasanii wengi tu ambao kafanya nao kazi katika tasnia ya Bongo Flava. Mambo vipi Moko?
Fresh inakuwaje bro?
Bwana good, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Poa mwanangu.
Sana.
Freshi.
Ndiyo mwana.
Mmoja kati ya washikaji wa pole wapole sana yani.
Kweli kabisa.
Hivi ushawahi kujutia siku moja upole wako?
Hapana, sijawahi kujutia.
Kweli eh?
Sijawahi kujutia kabisa.
Katika upolepole wako labda kuna wakati unakuta labda kuna mtoto mtaani kwa unamtaka na nini ukaona da kumfuata kumwagia vesi ka noma, labda ukaona mdedication unamdedicate zile ngoma nini, kwamba sikiliza ngoma fulani nimekutungia.
Mimi sio mpole, mimi ni mstaarabu.
Aha, kwa hiyo sio mpole.
Sio mpole, mstaarabu tu.
Ila ukiamua kuwasha unawasha.
Hakuna mtu mpole, kila mtu ana picha ya kawaida ya upole na nini, yaani kila mtu yuko hivyo.
Da, okay. Kwenye tasnia ya Bongo Flava umekaa sasa hivi unaonekana unakuja vizuri, uko vizuri of course. Kuna kazi nyingi sana ambazo umezifanya. Inawezekana mtu anajua labda umeanza jana au juzi.
Sasa
Lini hiyo mwanangu?
muda mrefu, japokuwa sikuwa na hesabu, lakini muda mrefu, almost kama miaka 5 6 imepita. Kama miaka 5 au 6 hivi.
Da, okay. Eh bwana, katika maisha yako labda yale ya mtaani mtaani na nini, enzi za udogo udogo, unakumbuka kuna kitu chochote labda ulikuwa unakitamani sana kukifanya na ukawa unakatazwa sana na wazazi wako kufanya?
Hapana, hamna kitu ambacho nishawahi kutamani kufanya alafu nikakatazwa. Vya utoto vinaweza kuwa viko vingi ambavyo sivikumbuki, lakini vile main ambacho mimi natamani kukifanya toka nikiwa mdogo ilikuwa ni sanaa. Lakini mimi mkubwa wangu kaanza kunisupport nafanya sanaa toka niko mdogo sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anafahamu mimi kitu ambacho ninacho, na alikuwa anatamani siku itokee kile ambacho mimi, yaani alikuwa anatamani siku nije kuwa mwanamuziki na sio produccer, niwe mwanamuziki kwa sababu toka niko mdogo alikuwa anaona na vile vitu napenda muziki, mara nacheza nafanyaje, na hivyo ikiplay wimbo naweza nikaimba wimbo wa mtu mwanzo mpaka mwisho, kisebene virefu na nini, kwa hiyo akawa yaani hivyo. Kwa hiyo yaani kitu ambacho mimi sijamna kitu ambacho nishawahi kukatazwa udogoni alafu nikasema eti kitu nishawahi kuzuiwa kukifanya alafu sikuwa nakifanya.
Wataalamu wanasema kumbukumbu ya mtoto hata akiwa mtu mzima, of course ni kuanzia miaka 6 unaweza ukakumbuka kile ambacho ulikuwa unakifanya. Wataalamu wanasema hivyo. Ni wimbo gani ambao unakumbuka ulikuwa unauimba sana wakati una umri wa kuanzia miaka 6 kupanda juu mpaka 10 hapa katikati?
Nyimbo zote za zamani, zote za zamani za bendi, hamna wimbo hata mmoja wa zamani wa bendi ambao mimi sikuwa najua kuimba.
Mtaa wa saba.
Zote hizo, zote hizo. Zote hizo.
Twenzetu kwenye maswali yetu ya Preform 1. Moko, hivi ushawahi kujiuliza kwamba ni mlima gani mrefu zaidi duniani?
Naam.
Au ushawahi kujua labda ni mlima gani mrefu zaidi duniani?
Mimi sijawahi kujiuliza wala kujua.
Okay. Tanzania.
Tanzania nahisi Kilimanjaro wenyewe wanavyosema.
Sasa mbona tuko hapa Dar es Salaam tu?
Swala la kuona haitokani na swala la urefu, sio kila kirefu unakiona.
Okay. Ili neno Morryk hili hapa, tunaliona hapa kwenye mic yetu au vipi? Zitakuwa na tarakimu ngapi?
Urefu 6.
Tarakimu 6. Bwana noma sana. Neno Morryk na tarakimu 6. Bwana noma sana, anaitwa Moko. Moko, twenzetu sema mama kapika mchicha mbichi faster faster ile. Mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi. Faster faster kama mara tatu hivi.
Mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi.
Faster faster ile kama mimi ninavyotamka, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi, mama kapika mchicha mbichi. Twenzetu.
Mama kapika mchicha mbichi.
Hii ni Preform 1 ya Morryk 88. Usisahau kusubscribe, lakini pia haya yote tunayapata kupitia 94.5 Sibuka FM Dar es Salaam na maeneo yote ambayo inasikika. Unaweza ukanipata kwenye One Tepa Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia mida saa 7 kamili za mchana mpaka saa 10 kamili za jioni. Usisahau kucheza mchezo wa bahati nasibu wa Sibuka Loto kwa sababu ndo mchongo mzima, ndo wanaotusimamia kwenye Preform 1. Ingia kwenye muamala wako kama unatumia Vodacom, Tigo pamoja na Halotel. Namba ya kampuni ni 367777. Namba ya kumbukumbu ni 3538, au kama vipi utaandika neno Selema, yani SELEMA, utatuma.
Kiasi ni kuanzia shilingi 1000 za Kitanzania na kuendelea. Usisahau kubonyeza moja kwa ajili ya kuthibitisha muamala wako ili uweze kujishindia zawadi kemkem ikiwemo trekta kubwa kabisa ambalo linatolewa soon. Lakini tuna zawadi nyingi kama pikipiki, radio, solar set, baiskeli na zawadi nyingine nyingi ambazo zinaendelea kucheza. Zinaendelea kutolewa. Cheza mara nyingi zaidi ili uweze kuibuka mshindi. Okay. Bwana, kama mwalimu siku moja aliniambia kama leo ingekuwa kesho, kama jana ingekuwa kesho, basi leo ingekuwa Jumatatu. Alisema siku hiyo ilikuwa siku gani?
Sijakuelewa.
Kama jana ingekuwa kesho, basi leo ingekuwa Jumatatu. Unahisi siku hiyo ilikuwa siku gani?
Swali gumu, sijakuelewa. Mpaka nikuelewe.
Kama jana ingekuwa kesho, basi leo ingekuwa Jumatatu. Unahisi ni siku gani labda alizungumza maneno hayo?
Sijakuelewa kabisa.
Kwanza pia hongera kwa kazi nyingi ambazo umezifanya. Labda watu watarajie nini kutoka kwako Mocco sasa hivi?
Watarajie vitu vizuri tu, vitu vikubwa, vitu vingi, vitu vingi vinakuja. Hatupaswi kuahidi kwa maneno, tunatakiwa tufanye sana vitendo, kwa sababu unaweza ukaahidi leo afu kesho kisitokee ukaonekana mwongo. Kwa watu wasubiri tu vitu vingi vikubwa vinatokea.
Bwana, asante kwa time yako.
Asante sana.
Yes. Twenzetu pamoja pia kuna vingi sana ambavyo vinakuja kwenye Morryk 88. Usisahau kusubscribe kwa kufanya hivyo na kuwa kwanza kabisa kupata interview zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa, kwa sababu haya ambayo tunayafanya hapa huwezi kuyaona popote. Shout out for my men ambao nawakubali zaidi ya noti ya Bukuteni. Yes, Ego Dazo behind of camera pamoja na mwanangu wa nguvu Duru.